Okay, welcome back again. So tuangalie hii panel. Hii ni distribution boards ambapo hapa kuna component, na hii ni distribution board ambapo hapa kuna component. Hii ni MCB ambapo ni C40, alafu hii ni inaitwa RCBO. RCBO ni combination kati ya RCD na MCB. Hizi ni inaitwa RCBO. Hizi zote ni RCBO ambapo tuna combine kati ya RCD na MCB, zote ni C25 na 30 miliampere. Hizi zote ni RCBO ambapo hii ni MCB 16 ampere. Hizi ni fuse ambapo ni 32 ampere, alafu hizi zote ni RCBO 3 phase. Hii ni 3 phase RCBO. RCBO ni hizi ni MCB ambapo ni 25 16 16. So hii ni Surge Protect Device SPD, ambapo hii ni aina ya protection kwa ajili ya kupambana na surge, inafungwa kwenye distribution board, na hii ni type 2 ndio zinafungwa kwenye distribution board kwa ajili ya kufanya protection. So ukiangalia hapa hizo zote ni component, na ukitaka kutest hii RCBO unaweza ukatest ukabonyeza test button. Ukiangalia hii haitrip kwa sababu ukicheki power, ukipima voltage hapo haitaweza kusoma, umeona lakini ukipress ita trip, zita trip zote, maana yake hii kuna power, na ukipima kweli, ukipima hapo utaona inasoma, na ukicheki output haitasoma. Ukipima output, umeona output haitatoka. Nikipandisha alafu nikapima output itatoka. Hizi zote ni RCBO, ambapo RCBO panakuwa na RCD na MCB. Hii ni busbar ya neutral, alafu hii ni busbar ya earth. So kitu ambacho nilikuwa nataka nifafanulie ni component function. RCBO ina protect kati ya linkage na short circuit. Kwa maana hiyo hapa ikitokea short circuit zote zitatrip, na ikitokea linkage zote zitatrip. Lakini huyu ni MCB kwa ajili ya short circuit na overload. Imetokea overload, rating capacity yake ni 40, rating ikiwa current ikiwa kubwa zaidi ya 40 itatrip. Lakini hizi ni RCBO kwa linkage, ikitokea linkage. Hizi ni single phase, hizi ni single phase, alafu hizi ni three phase ambapo ni C30 miliampere 30. So ukiangalia hapo ukacheki voltage katika three phase pata 407. Pima tena voltage ya single phase, pima voltage hapo 230, line to neutral, line to line. So hizi ni fuse kwa ajili ya protection, kwa sababu SPD lazima ufunge overcurrent protection, ambapo tunaifunga fuse au kutaka unafunga MCB. Hizi ndio component zilizopo hapo.